Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia siha na uzima. Bila shaka Allah tunamuomba Rabbi tukubalie funga zetu na ibada zetu zote kwa jumla inshallah. Allahumma amin. Ndugu mtazamaji wa Rais TV, tena leo mashallah tarehe 10 mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah tupo tena katika dawa ya mtaani kwa kuulizana kuhusu dini yetu sisi Waislamu. Leo ndugu mtazamaji, swali ni maswali mawili peke yake. Maswali mawili halafu mepesi sana na zawadi mashallah kama kawaida zipo. Swali ya kwanza ni dua ya kutoka nyumbani na kurejea nyumbani. Dua ya kutoka nyumbani na kurejea nyumbani. Mashallah alhamdulillah, kutoka nyumbani unasoma dua bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Dua kutoka nyumbani, pia dua tena kurejea nyumbani, bismillahi kharajna wa bismillahi walajina wa ala rabbina tawakkalna. Dua hizo mashallah wengi tunazijua. Halafu pia kuna dua kuingia chooni. Unaingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi. Halafu dua kutoka chooni, ghufranak. Jamani, leo zawadi wallahi naona wengi wataweza tu. Kwa hivyo alhamdulillah tuko Buyenzi hapa na bila shaka tuna kijana wetu hapa alhamdulillah, na mandhari ya duka na maduka safi yako hapa, nafanya biashara. Allah walipe kheri na hivyo hivyo atujalie inshallah sote mwisho mwema. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, nazungumza na ndugu yako Abubakar Zubair, jina maarufu Aba Sauda. Jina lako Sheikh nani? Jina lako nani?
Mimi naitwa Ramadhani Basabose.
Mashallah, Ramadhani Basabose, nadhani hujambo Sheikh.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Vipi habari ya swaumu? Vipi?
Wallahi alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Allah kutufikisha mpaka tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Jalla jalalu. Tarehe 10 leo mashallah. Naam, tarehe 10 naam.
Kwa kweli tunamshukuru Allah, tuko katika ibada ambayo ni ibada takatifu.
Jalla jalalu.
Insha Allah tunamshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah. Sheikh, bila shaka hapa kuna vipindi mbalimbali vya maswali ya dini. Leo tunazungumzia kitu ambacho ni cha kawaida, dua ya kutoka nyumbani na kurejea pia nyumbani, na dua kuingia chooni na kutoka chooni. Karibu Sheikh.
Naam, insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Dua kutoka nyumbani.
Namshukuru Allah alhamdulillah kwa swali hilo.
Naam.
Dua ya kutoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Qurani ya kurejea nyumbani,
Bismillah alhamdulillah rabbil alamin.
dua ya kurejea nyumbani.
Ya kurejea nyumbani.
Naam.
Na alhamdulillah,
Fikiria vizuri.
alhamdulillah ala kulli hali.
Dua ya kurejea nyumbani, ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Dua
Hii ni dua ya kutoka nyumbani. Sasa ya kurejea nyumbani.
ya kurejea nyumbani mimi natumiaga alhamdulillah rabbil alamin. Ndio mimi natumia insha Allah.
Lakini okay, hiyo nadhani kwamba upokezi wa hivyo hatujafunzwa na Mtume. Maana hapa ni vitu ambavyo vina ushahidi.
Naam.
Okay, pia dua ya kuingia chooni.
Naam, dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'is.
Haya, dua kutoka chooni.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na kidogo hapo nimesahau.
Asante Sheikh wangu. Basi endelea kufuatilia Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Hivi vyote mashallah vipindi unavipata, na sio kusema mpaka mtu apate zawadi. La Sheikh, Allah kulipe kheri kwanza, na inshallah tuko pamoja ndugu yangu. Sisi kila siku panakuwa vipindi vya maswali jioni jioni. Itakuwa ni mwezi mzima, na tunaomba Allah tujalie pia baada ya Ramadhani pia tuendelee, kwa sababu kazi hii ni kazi nzuri inshallah. Ima labda maoni kidogo unaweza kusemaje kuhusu kipindi hiki inshallah?
Kwa kweli kipindi hichi kwanza, wale ambao wameanzisha kipindi hichi Allah awalipe kila la kheri.
Kwa sababu tumezoea vipindi vya maredio, vipindi ambavyo havina faida na Uislamu. Hichi ni kipindi kina faida na Uislamu. Alhamdulillah, Allah akulipeni kila la khairi, kwa sababu kinafanya kidogo watu waamke na watu wawe na ujuzi wa kujifunza insha Allah vile ambavyo hawajui ndani ya dini, ili wawe wepesi wa kuweza kuvijua. Allah akulipeni kila la khairi insha Allah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hapa kuna vijana labda kwanza mimi naitwa jina Abubakar Zubair, ndugu yangu jina yako nani?
Abubakar Nesta.
Mashallah, Abubakar Nesta. Alhamdulillah, bila shaka hapa ni kipindi cha maswali ya dini, kipindi ambacho unapata zawadi. Kama kawaida zawadi ni zawadi shekhe. Sasa leo tunakuja na zawadi nono, kwa sababu tukitoka nyumbani tunasoma dua, sio a bientôt. Aidha kuna mwingine anasema goodbye. Unaona shekhe, sio dua hizo. Goodbye. Sio dua jamani hizo. Na pia kuna dua tena kurejea nyumbani, na kuna dua kuingia chooni na kutoka chooni. Manake sote vitu kama hivi mashallah, alhamdulillah, tunavitumia kila siku. Kwa hivyo ndugu yangu Abubakar, karibu. Nadhani mshasikia swali ya kwanza kuhusu dua ya kutoka nyumbani na dua ya kuingia ima ya kurejea nyumbani na dua ya kuingia chooni na kutoka chooni. Naam Sheikh, karibu.
Vraiment normalement madua sio kama sana kabisa hata moja kwa kweli.
Okay, alhamdulillah, ni ukweli kwa sababu manake dua, unajua dua ni kinga kubwa.
Maswali yangine.
Dua ni kinga. Ndugu Waislamu, hapa kuna vingine vijana. Sasa vijana wengine mashallah, shekhe wangu, asalamu alaikum.
Asalamu. Hapana, siko tayari.
Shekhe, hapana, sio tayari shekhe, manake ni mazungumzo ya kawaida. Sawa shekhe, ni mazungumzo ya kawaida, ni mambo ya dini, sio siasa wala matusi wala mipira. La shekhe, ni dua ambazo kila siku kutoka nyumbani unasoma dua. Sawa, kama Muislamu silaha kubwa kwake ni dua shekhe. Unamwomba Allah akuhifadhi na mengi. Unatoka nyumbani mashallah, unasoma dua. Hivyo hivyo ukarejea nyumbani unasoma dua. Ukiingia chooni unasoma dua, ukitoka chooni unasoma dua. Kwa hivyo shekhe, mashallah, karibu, jaribu tusikie kama kweli ukitoka nyumbani unasoma dua gani. Karibu shekhe. Kwanza mimi jina naitwa Abubakar, jina
Jina langu naitwa Kabeza.
mashallah, Mheshimiwa Kabeza, karibu.
Na dua kutoka nyumbani, bismillah bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah.
Naam. Shukrani baba.
Lakini ya kurudi sijui, jua hakuna mwanajua vyote.
Ya kurudi ni kweli.
Mwanajua vyote ni Allah tu.
Allah. Asante.
Ndo omniscient.
Dua kuingia chooni.
Dua kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal abais.
Shukrani ya kutoka chooni.
Ghufranaka.
Sheikh, sasa hii dua moja tu ya kurejea Sheikh, ungipata kuna bahasha hapa nzuri. Hebu fikiria tu.
Hakuna mwenye kuweza vyote, hata mwenye kujitahidi anastahili zawadi.
Tunashukuru. Mashallah Sheikh. Sasa kwa sababu maana yake inakuwa sharti ni maswali yote yajibiwe inshallah.
Na kwa kujitahidi kwangu nipe.
Sheikh, unasemaje kuhusu kipindi Sheikh, unasemaje?
Hakuna mwenye anaweza kujibu maswali yote. Hichi kipindi ni kizuri.
Naam.
Allah aweke nguvu na mzidi kufanya hiyo challenge katika dini, ni kitu kizuri.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin ya Rabbi.
Kama hapa nimeshindwa ile swali moja katika maswali matatu, hichi kipindi kinanifunza nikajifunza ile swali nimeshindwa.
Aiwa. Asante.
Hata siku nyingine nikiulizwa niweze kuweza.
Mashallah.
Nashukuru ni kipindi kizuri. Hapa kinanipa challenge hiyo dua ya kurudi nyumbani nifanye kazi, japo kwa zingine nazijua.
Mashallah, ni kweli.
Na
Basi ili upate faida sana shekhe wangu, endelea kufuatilia vipindi vyetu kupitia Rais TV YouTube, unaandika Rais TV Buyenzi. Alhamdulillah, basi fuatilia, kwa sababu tukishindwa ni jukumu la mashekhe sasa
kweli kabisa.
watufunze jamani. Naam, alhamdulillah, vijana Allah bariki kazi zenu alhamdulillah, na pia tusome dini inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, naona kwanza kuna biashara hapa, mama yetu Allah amlipe kila la khairi. Alhamdulillah, kazi kama hizi jamani, kazi za mkono ni kazi ya khairi kabisa. Na pia kuna duka hapa mashallah, shop letu hili, Allah awakubalie mashallah, alhamdulillah. Naam Sheikh, assalamu alaikum. Bwana Sheikh, samahani tena leo kama nafanya biashara, pia kuna nyingine biashara nzuri hapa ya kuhusu yani kuulizana mambo ya dini. Sijui kwanza Sheikh jina nani? Sheikh jina lako?
Kwa jina naitwa Ibrahim Iti.
Mashallah, Sheikh Ibrahim, nazungumza na Abubakar Zubair kwa jina maarufu Haba Sauda. Sheikh wangu, leo kipindi ambacho kiko hewani ni kipindi kifupi sana Sheikh, maswali mawili tu peke yake. Unapata zawadi yako alhamdulillah. Dua ya kutoka nyumbani Na kurejea nyumbani, na dua kuingia chooni na kutoka chooni. Shekhe, karibu shekhe.
Dua ya kutoka nyumbani, bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah.
Naam. Naam. Asante. Ya kutoka tena ya kurejea nyumbani.
Dua ya kuingia nyumbani, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna.
Adhim. Dua kuingia chooni shekhe.
Dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is.
Kutoka chooni shekhe.
Ya kutoka chooni, bismillahi au ghufranak.
Ghufrana. Alhamdulillah. Mashallah, kwa kweli Allah kulipe kheri. Naona zawadi yako hapa. Zawadi ya Rabbi, zawadi ziko wapi hizi? Zawadi kwa hapa. Hii zawadi shekhe ni katika channel Rais TV Buyenzi Nuru Alislam. Kwanza bufunguone kama kweli ni zawadi matu. Ndio hivyo. Hiyo siri yako, lakini unajua siku shekhe ni hatari maisha. Maana mtu sasa pala dola humo nani shekhe humo. Aha. Shekhe, unasemaje kuhusu juhudi?
Aiwa, nashukuru sana kwa kupata zawadi.
Naam. Naam.
Naomba Mwenyezi Mungu awajalie na warahisishe katika kazi zenu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Nasi tunasema pia Allah kulipeni kheri mashallah, wateja waje wa kheri sana. Jamani, hapa kuna vitu vingi hapa. Kuna mampuli haya. Alhamdulillah, tazameni huko jamani. Duka hili al-amalu sharafun, jamani, kazi ni heshima. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khalas? Ukisha. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji wa Nuru Islam TV. Alhamdulillah, yani Rais al-Islam. Hapa tupo barabara ya 8 0 namba 30 Buyenzi. Alhamdulillah. Kama kawaida maswali ni kuhusu dini tu, na leo maswali ni mawili peke yake. Swali la kwanza kabisa, dua ya kutoka nyumbani na ya kurejea nyumbani. Dua ya kutoka nyumbani na kurejea nyumbani. Halafu pia dua ya kuingia chooni na kutoka chooni. Mshindi ana zawadi yake. Mshindi ana zawadi mashallah. Dua ya kutoka nyumbani na hivyo hivyo ya kurejea nyumbani, pia dua ya kuingia chooni na kutoka chooni. Mashallah, mbele yangu pana ndugu yangu hapa. Naam Sheikh, asalamu alaikum.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi Sheikh wangu naitwa kwa jina Abubakar Zubair, jina lako Sheikh, jina lako?
Hamisi Abdullahi.
Mashallah, mzee wangu bwana Sheikh Hamisi, hujambo Sheikh?
Sijambo, alhamdulillah.
Habari ya kazi hapa? Mashallah, na kabisa vijana wanaikaa, Allah bariki. Wana kazi zako Allah zibariki inshallah. Ndugu yangu, labda ndo mara ya kwanza kuona kamera na kufuata hapa kwenye kazi yako Sheikh.
Naam.
Ni kweli hapa ni jambo la kheri tu, sio shari. Leo kuna maswali ambayo yanapitishwa katika YouTube yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nuru Islam. Mashallah, na inatoaga pia zawadi kwa mshindi. Sasa leo ni maswali mawili. Jambo la kwanza, ukitoka nyumbani kuna dua, na ukirejea tena nyumbani unasoma dua. Naam Sheikh, tusomee dua kutoka nyumbani inshallah.
Ndio kutoka nyumbani unasoma bismillah tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwata illa billah.
Asante. Mashallah, dua kutoka nyumbani tumesikia. Dua ya kurejea nyumbani.
Bismillah Allahumma inni as'aluka khairal mawlid wa khairal makhraj. Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna.
Mashallah. Sheikh. Naam. Sheikh, dua ya kuingia chooni.
Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith.
Sheikh, dua ya kutoka chooni.
Ghufranaka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Sheikh wangu, wallahi Allah kulipe khairi. Sasa ndugu yangu, hapa kuna zawadi yako hapa. Hapa kuna zawadi hapa. Jamani, zawadi ziko wapi jamani, zawadi hizi? Zawadi hii hapa. Hebu kwanza fungua alafu tuambie kweli ni zawadi au tu tunapotezeana muda hapa Sheikh. Tazama kabisa. Jamani, dua kutoka nyumbani Ukitoka nyumbani na unarejea nyumbani. Sheikh wangu, hebu nasemaje?
Na nimeona zawadi yenyewe, nashukuru alhamdulillah.
Kipindi hiki tunakizungumzaje kuhusu kipindi cha
Kipindi hichi ni kipindi kizuri ambacho kipindi kinahusisha mambo ya dini.
Naam.
Tunatakieni Mungu ajalieni muwe na msimamo mzuri kama vile huyu, ili watu waelimike kidini.
Naam.
Na hasa hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani vile vile ni vizuri watu wajifunze dini yao na waendelee vizuri ili wapate kujua dini yao kikamilifu.
Amin.
Haya.
Mashallah Sheikh wangu, assalamu alaikum Sheikh. Jamani mashallah. Nani mwingine? Alhamdulillah. Hapa tuna wazee wetu, ndugu zetu, waheshimiwa, alhamdulillah. Kipindi kiko hewani ni kuhusu masuala ya dini, wala sio siasa, wala sio umbea, wala sio hivi. Alafu na maajabu jamani, atakayeweza yani maswali haya ana zawadi yake kwa uwezo wa Allah, ana zawadi.
Na labda akishindwa atafuatilia tu channel ya Rais TV Buyenzi Nuru Alislam, uone madarasa mengi. Kuna watu subhanallah, unamuuliza maneno mawili kabla hujaswali uyaseme, ima neno la kwanza ndani ya swala na la mwisho. Mtu anashindwa kusema Allahu akbar, hajui, wala kutoa salamu hajui, anaswali tarawih kila siku. Sasa tukiishi hivi jamani, ni msiba mkubwa sana. Kwa hivyo inshallah leo ndugu mtazamaji, ni maswali mawili: dua ya kutoka nyumbani na kurejea nyumbani, na dua ya kuingia chooni na kutoka chooni. Subhanallah, tunaingia chooni kila siku, tunaingia tunatoka, tunatoka nyumbani tunaje. Kwa hivyo inshallah labda kama shekhe wetu, alhamdulillah shekhe. Naam, karibu shekhe wangu inshallah, karibu shekhe.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naam.
Naam shekhe, dua ya kuingia chooni unasema?
Naam, dua ya kuingia chooni kwanza ukianzisha kwa mkono kwa mguu wa kushoto, alafu mbele ya kuingia chooni inabidi useme subhana rabbiyal azim wa bihamdi.
Dua kuingia chooni, subhana rabbil azim wa bihamdi. Dua kuingia chooni.
Dua ya kuingia chooni, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith.
Naam. Shukran, shukran.
Naam.
Haya kutoka chooni,
Raghfir warhamna.
rabbi ghafirli wa
Warhamna. Naam.
ahsante. Lakini naona kwamba kidogo mashallah.
Kuna tofauti hapo.
Tunakuja. Ya kutoka nyumbani shekhe, kwa sababu kuna zawadi yako.
Mimi nimeomba kwanza kusoma moja kwanza.
Mashallah, alhamdulillah.
Naam.
Mashallah, Allah ibariki shekhe wangu, alhamdulillah kwa kweli. Hadi mambo ya dini jamani, siku fedha na shekhe.
Mimi naitwa Buri Kukia Huseni.
Mashallah, shekhe wangu hapa katika channel letu la Nuru Islam, yani Rais TV, mashallah kuna vipindi mbalimbali vya dini na kama vipindi kama hivi mashallah vya kujua dini yetu haswa. Swali la kwanza shekhe, dua ya kutoka nyumbani na ya kurejea nyumbani, halafu na ya kuingia chooni na kutoka chooni. Jamani, ukishinda mashallah kuna zawadi, na labda kama pana kwa uzito alhamdulillah. Naam shekhe.
Zungumze ya kuingia chooni na kwanza unaingia kwa mguu wa kusoto unasema Allahumma inni a'udhu bika min alhubusi wal habais.
Aha. Asante. Ya kutoka baba.
Kutoka unatoka na mguu wa kulia unasema khufuranaka alhamdulillahi alladhi afaraja anni wal adhab wa afan.
Mashallah. Basi dua kutoka nyumbani.
Naam. Mimi nimetaka kusema tu haya mawili tu.
Mashallah. Naam shekhe, kwa heshima zako, labda kipindi kama hichi shekhe, labda unaweza kutoa maoni gani shekhe? Kwa sababu kuna nafasi unafika panakuwa labda kama kugombana kidogo na watu na ni mambo ya dini shekhe. Labda ukasemaje shekhe?
Unajua mambo ya dini bana, unajua na ibilisi tena huwezi kuachia.
Naam.
Pana wenye watapendelea na pana wenye hawawezi wakapendelea. Naam. Sasa kwa hiyo hauwezi kuwahukumu watu.
Naam.
Kila mtu ana gisi alivyo. Naam. Naam.
Alhamdulillah shekhe, Allah ibariki shekhe wangu. Kwa kweli alhamdulillah, basi endelea kufuatilia vipindi katika channel, katika yani simu yako mashallah utapata vitu kama mambo kama katika simu shekhe, YouTube unapata kila kitu. Andika Rais TV utaona vyote vinakuja pale. Rais TV Buyenzi. Ara rahmatullah barakatuh. Na mashallah tunaendelea na kipindi chetu hiki kuulizana maswali. Ni dini jamani, sio siasa hapana. Ni dini kabisa hapa. Tunataka tujue, je, Waislamu tunajali mambo ya dini au kidunia? Leo vijana wengi utawakuta ni anasa kidunia, wazee hivyo hivyo, lakini mashallah alhamdulillah kuna wale ambao wanapenda dini yao. Kama kawaida leo suala tu ni kuhusu dua ya kutoka nyumbani. Ukitoka nyumbani unasoma dua. Tena ukirejea nyumbani kwako unasoma dua. Ukiingia chooni kukidhi haja unasoma dua. Ukitoka pia unasoma dua. Hapo tu mshindi anapata zawadi inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, naona hapa kuna baadhi ya vijana, Allah awalipe khairi. Jamaa, asalamu alaikum. Mashallah, naona kama kuna kiti kwanza naikaa hapa hapa tu. Alhamdulillah. Shekhe, unazungumza na ndugu yako Abubakar Zubairi, jina maarufu Aba Sauda. Shekhe, jina lako nani?
Abdurrahman Ismail.
Mashallah. Shekhe, hujambo shekhe?
Sijambo, alhamdulillah.
Habari ya saumu shekhe?
Nzuri, alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi
Naona saumu natuacha bwana. Leo 10 zinakwenda shekhe. Naam shekhe wangu, leo kuna kipindi kuhusu maswali ya dini, na ukipata mashallah basi kuna zawadi yako safi hapa. Dua ya kwanza tu ya kutoka nyumbani. Mtu akitoka nyumbani anasoma dua. Tena kirejea tena nyumbani anasoma dua. Tena akiingia chooni anasoma dua, akitoka chooni anasoma dua. Sheikh, hizi dua kama unazijua kuna zawadi hapa mashallah. Karibu.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Cha kwanza, ukitoka nyumbani, kama unafungua mlango unatoka nje, unaanza na mguu wa kushoto, alafu unasema bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billah.
Naam. Naam. Shukrani. Kurejea nyumbani.
Na ukirejea nyumbani unaingia na mguu wa kulia, unasema bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala Allahi rabbuna tawakkalna.
Shukrani mashallah. Hebu dua ya kuingia chooni.
Dua kuingia chooni, ukianza kuingia chooni kwanza unaanza na mguu wa kushoto.
Naam.
Alafu unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi.
Shukrani ya kutoka chooni.
Na ukitoka unatoka na mguu wa kulia unasema ghufuranaka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, mashallah, wallahi lazim, barakallahu fiku Sheikh. Hapa kuna zawadi yako Sheikh. Hapa kuna zawadi yako. Zawadi hii jamani. Zawadi hii. Hebu tazama kwanza kwa mbali, baki wa jamaa wako hapo. Fungua hiyo siri yako Sheikh. Labda ni zawadi hamna kitu humo Sheikh. Allahu akbar. Kwa kweli Sheikh, unasemaje kuhusu harakati zetu hizi?
Hizi harakati zetu, Mwenyezi Mungu awajalie tu, awape mwisho mwema, riziki ya halali, yani awapatie kazi yenu airahisishe kabisa inshallah, sote amin. Kwa
Pia unaweza kusemaje kuhusu watu ambao tunawatembelea, wanakuwa labda kama wanashwana kidogo, labda mwingine anafoka Sheikh, unasemaje kuhusu vitu kama hivi?
au ni kuwalingania tu katika njia ya Mwenyezi Mungu tu inshallah, ni kuwafikishia tu yale mawili tu ili uwe ugomvi wao uendelee kuisha tu inshallah. Naam.
Sheikh wangu mashallah, fuatilia sana channel Rais TV Buyenzi Nuru Islam, utakuta vingi vingi kabisa. Naam Sheikh, asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nadhani kwamba umesikia maswali hapa. Maswali ya kawaida Sheikh. Wala sio kusema yani ni mambo mengi tu. Inshallah. Sheikh, mimi naitwa jina Abubakar Sheikh. Jina lako nani?
Mustafa.
Mashallah Sheikh Mustafa, alhamdulillah tumefunga sote.
Ndiyo tumefunga
Alhamdulillah, leo saumu ya ngapi Sheikh?
somo ya 10.
Allah tukubalie bwana Ramadhani Sheikh, inaondoka Sheikh.
Ndiyo Mwenyezi Mungu anajalia.
Na ndio akasema yama maadudati Sheikh, ni kweli jambo kweli.
Ndiyo ni kweli.
Sheikh, dua ya kutoka nyumbani na ya kurejea nyumbani na dua kuingia chooni pia na kutoka chooni. Ukiweza ndugu yangu, kuna zawadi inshallah. Karibu.
Mi kwanza niwe nasemesha ukweli.
Naam.
Ya kutoka nyumbani huwa haiko kichwani sana.
Sawa sawa.
Lakini ya kuingia nyumbani ni bismillah kharajina wa bismillah walajina wa ala Allahi rabbuna tawakkalna.
Dua ya kuingia chooni,
Dua ya kuingia chooni ni Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal haba'ith.
kutoka chooni.
Hufranaka.
Sasa hii dua ya kutoka nyumbani shekhe, itafute ili mashallah ujikute nao basi bahasha yako ndio unapata shekhe. Kwa kweli, kwa sababu kama hujajibu vyote vile panakuwa bahasha upati. Ayo.
Kiukweli kwangu mimi hiyo inanitokaga kidogo, inanivurugaga kidogo.
Basi antisikie, antisikie. Kivipi?
Yaani na kuanza inanishinda, nasema bismillah tu.
Hiyo ha? Allahu samad. Basi shekhe wangu inshallah, basi endelea kufuatilia channel Rais TV Nurul Islam Buyenzi inshallah. Naam Sheikh. Okay, labda unaweza ukatufidisha maoni fulani hivi kuhusu vipindi kama hivi.
Vipindi kama hivi ni vipindi naona kweli vinaelimisha, na mkiendelea hivyo vinaweza vikawasaidia watu tofauti sana kwa wale ambao hawajazoea vitu vya dini. Ndio.
Allah atukubali funga zetu inshallah. Jama, wassalamu alaikum inshallah. Naam, alhamdulillah ndugu Waislamu, naona kabisa vijana wetu Allah wahifadhi, awalipe kheri. Hapa ni Buyenzi hapa, wanaki Buyenzi, tazama mandhari ya magari tu ni mengi mengi tu, wanachapa kazi. Naam, alhamdulillah, Allah wabariki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. TV Buyenzi Nurul Islam, alhamdulillah, hapa ni kama kipindi tunamalizia kwa siku ya leo, lakini tuko pale katika swali letu, swali ambalo linazungumza kuhusu dua. Shekhe wangu, assalamu alaikum.
Salam.
Shekhe, mimi naitwa kwa jina Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Jina lako shekhe, jina lako nani?
Hasan.
Sheikh Hassan. Naam, alhamdulillah, leo tuna kipindi ambacho tunaulizana kuhusu maswali ya dini. Mtu ukitoka nyumbani unasoma dua, na pia kurejea nyumbani unasoma dua, na ukiingia chooni pia unasoma dua, na ukitoka tena pia unasoma dua. Mashallah, ukiweza kuna bahasha yako shekhe hapa, na kama utashindwa, lakini sharti mpaka vyote vine tuvisikie. Naam shekhe, karibu. Aiwa, swali ya kwanza, dua kutoka nyumbani. Ima unaweza kuanza dua ya kuingia chooni na ya kutoka Aidha ndio utajua. Naam, Sheikh, karibu.
Acha nianze ya kuingia chooni na kutoka chooni.
Asa hai, mashallah. Dua kuingia chooni.
Auzu bi
Fikiria vizuri dua ya kuingia chooni.
bismi ya kutoka ni ghufranaka.
Sawa, ya kutoka chooni kufana, ya kuingia,
Ya kuingia yenyewe ni ya kutoka.
ya kutoka, ya kuingia chooni.
Ya kuingia
Na fikiria vizuri ya kuingia chooni.
Ni hatari.
Ni hatari eh?
Walai.
Fikiria vizuri tu. Okay, ya kutoka nyumbani basi.
Bismillahi wa bismillahi walajina.
Hiyo ni ya kuingia nyumbani.
Ya kuingia. Bismillahi harajina.
Ni ya kuingia hiyo nyumbani. Ya kutoka kwanza.
Ya kutoka.
Okay, umesoma bismillah kharajna wa bismillah walajna.
Bismillah jina. She.
Naam.
Sikufanya muraja, ningekuwa nimefanya muraja ningekuwa nimezihifadhi vizuri.
Naam. Alhamdulillah, Allah kulipe kheri sana. Sijui unasemaje kuhusu kipindi hiki?
Amin. Kipindi hichi ni kizuri kabisa.
Mashallah. Na labda unaweza kawahusia nini wafuatiliaji, labda sababu kuna wale ambao na wahoji wanakimbia wanakataa.
Wafuatiliaji? Da, sema hata mimi nilikuwa siwezi kuingia chuoni bila kusoma dua, lakini hapo naipatia mikro.
Naam. Allahu ya Rabbi.
Shakizina inaruka.
Bas inshallah utakumbuka. Na mashallah nakuona una simu kubwa sana ya YouTube humo ndani humo.
Lakini
Basi utaingia hapa unaandika Rais TV.
Rais TV.
Aiwa, Buyenzi Nuru Islam, tuna vipindi vingi shekhe wangu.
Rais TV.
Aiwa.
Naam.
Mashallah, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ndugu mashallah mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, hapa ndipo mwisho. Tunamwomba Allah tulipe kheri rabbil alamin, na wale wote ambao waliochangia katika njia moja au nyingine, Allah walipe kheri inshallah, na tuzidi sana kufuatilia vipindi hivi inshallah, sio tu katika mwezi wa Ramadhani, pia na baada ya Ramadhani pia pataendelea inshallah vipindi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.